Leo tumekuja hapa kwa ajili ya nyinyi wenyewe kuzindua, kuibua wale ambao wako katika umaskini, nyumba zile na kaya ambazo zina umaskini na zinahitaji msaada. Sisi tunataka nyinyi wenyewe muibuane, nyinyi wenyewe mtajane, nyinyi wenyewe mseme wale pale hawajiwezi, bibi yule pale hajiwezi, huyu baba hapa hajiwezi, anahitaji msaada. Na tunapopata zile fedha tukazifanyie kazi ile ambayo itasaidia kukuweka wewe katika hali ya kuwa kama wengine wanavyokuwa. Maana yake ukipata ile hela, kama ni mama utaamua kufanya kabiashara kadogo kaweze kusaidia kule nyumbani, ufanye, na baba hivyo hivyo. Kwa hiyo hizo hela zinapopatikana ziende zikasaidie pale nyumbani.
Kwamba tujitahidi kuwa waaminifu pale tunapochagua hizo kaya, tuchague zile kaya zinazostahili kweli kweli, sawa? Tusije tukaweka kaya yoyote ambayo haistahili. Tutakuwa tunalichafua jiji la Arusha ambalo ni jiji safi lenye mbunge bora, DC bora. Na itakuwa ni ajabu kwamba leo Mheshimiwa DC yuko hapa na mbunge, alafu ikatokea kwamba mtaa wa Giriki una kaya ambayo haistahili imeingia kwenye mpango, sawa? Kwa hiyo wananchi wenzangu, tujitahidi sana tuweze kuchagua zile kaya ambazo zinastahili.
Mimi binafsi nimefurahi sana kuona kwamba na sisi jiji la Arusha tumekumbukwa kwenye mpango wa TASAF. Wako watu wengi sana walikuwa wanasema, oh, watu wa mjini wana uwezo, msipeleke kule mradi, pelekeni kijijini. Nataka nikwambie Mheshimiwa DC, hapa mjini pia watu waliopigika wapo. Kwa kitendo cha serikali kuleta mradi huu kwenye jiji letu, sisi tunakiheshimu sana. Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mpango huu maalum kwa ajili ya kuwasaidia watu maskini kwenye maeneo mbalimbali. Na nataka niwaambie, katika hali ya kawaida mtu yoyote anaweza kuwa maskini. Ukipata nyenzo ya kuanzia maisha ndio unatoka kwenye umaskini unakwenda kwenye hatua nyingine. Ni imani yangu kwamba hii support mnayopata kutoka kwenye serikali tutaitumia vizuri kubadilisha hali yetu ya maisha, na mwisho wa siku na sisi pia tuweze kusaidia watu wengine. Sakina oye!